Moja kwa moja kwenye taarifa zetu kuu ni kwamba Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa wachochezi wa rabsha shuleni ambazo katika siku za hivi majuzi zimevuruga shughuli za masomo kote nchini. Kiongozi wa taifa ambaye aliyasema haya katika shule ya upili ya wavulana ya Burieruri iliyoko Maua katika eneo bunge la Igembe ya Kati, kaunti ya Meru, alisema wazazi wanapaswa kuwajibika kikamilifu katika kuwakuza wanao. Kadhalika aliwasuta viongozi wa upinzani kwa kukosa ziara zake za mara kwa mara, kwa kukosoa ziara zake za mara kwa mara kote nchini. Mwanahabari wetu Giverson Maina ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto leo alihudhuria sherehe za maadhimisho ya miaka 60 katika shule ya upili ya wavulana ya Burieruri huko Maua, eneo bunge la Igembe ya Kati, kaunti ya Meru. Rais alitumia fursa hiyo kutahadharisha dhidi ya wanaochochea rabsha shuleni ambazo zimevuruga taasisi za elimu kote nchini.
In recent weeks, our nation has watched with deep concern incidents of unrest in some of our schools. They remind us that education is not only about passing examinations, but also about forming character, resolving differences peacefully.
Aidha, aliongeza kuwa wazazi wanapaswa kutekeleza wajibu wao kikamilifu katika kuwakuza wanao na kufuatilia mienendo yao.
A school can educate a child, but it cannot raise one. It cannot raise your child. Be present in your children's lives. Know their friends.
Kiongozi wa taifa pia aliwasilisha zawadi kochokocho za mabilioni ya fedha kwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya Mashariki, zikiwemo kutengwa kwa mgao wa shilingi bilioni 8 zitakazotumika katika ujenzi wa miundombinu ya barabara kwenye kaunti ya Meru, uunganishaji wa umeme kwa familia 23,000 kwa gharama ya shilingi bilioni 2.3, huku akiahidi kuwa ujenzi wa daraja mpya la Nithi utaanza hivi karibuni. Nao viongozi kutoka sehemu hiyo wakiahidi kuwarai wakazi kuunga mkono azma yake ya kuchaguliwa tena katika uchaguzi mkuu ujao.
Mimi nataka nihakikishie Rais hapa tumejipanga na mambo ya two term. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Iko mtu atapiga kura nje? Wameru hoye!
Hawa wangwana, baba zangu, mama zangu, ndugu zangu ambao wako nyuma hapa, wako hapa kwa sababu yako, na watasimama na wewe mchana na usiku, watatembea na wewe safari yako.
Wewe ndiwe rais wa kwanza kuwa na huruma na Wameru, kuwa na huruma na watu wa Isiolo, kuwa na huruma na watu wa Northeastern, kuwa na huruma na Wakenya ambao wanatembea pande hii, wale watu wamekufia katika Nithi Bridge.
Mheshimiwa Rais anataka tu hiyo term ingine moja tuweze kumaliza kazi hapa. Kwa hivyo wasitukumbushe, ni mambo ambayo tunajua.
Aidha, rais aliwapuuzilia mbali wakosoaji wake akisema ziara zake zinanuia kushughulikia matakwa ya Wakenya.
Juzi nawaona ati wanafurahi sana kwa sababu ati Wakenya hawakuenda kazini. Yaani Wakenya walipoteza muda. Vile they have wasted all their time for 50 years. They are celebrating when people don't go to work.
I suspect that they do not mean one term. My suspicion is that they mean one more term to make two terms for you. Because what you've done has never been done before in this country.
Harambee! Baadaye kiongozi wa nchi alihutubia mkutano wa kisiasa katika eneo la Maua ambapo waliwaarifu wakazi kuhusu ajenda ya serikali kwa eneo hilo. Giverson Maina, DarubiniWikendi.